Karibu kwenye 5 Trending ya Bongo 5. Mimi naitwa Lati Latty na kukaribisha kwenye 5 Trending ili uweze kufahamu kinacho trend katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, yani Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau Snapchat. Huwa tunapita huko kote kuhakikisha unafahamu kinacho trend katika ulimwengu wa burudani. Mambo mengi sana yanaendelea ukiachana na tuzo za sinema zetu International Film Festival ambazo zilifikia tamati Aprili mosi mwaka huu, lakini kubwa ni kuhusiana na mwigizaji Elizabeth Michael Lulu ambaye sasa hivi yupo gerezani akitumikia kifungo chake cha miaka 2. Unaweza ukashangaa Lulu yupo gerezani, lakini mbona kuna story inaendelea? Lulu bwana bado anaendelea kutoa mchango wake kwa jamii huku akiwa bado yuko rumande. Kupitia Dr. Cheni ambaye ni mlezi wake wa karibu sana na Elizabeth Michael Lulu, Lulu amewasilisha msaada wa pads kwa wanafunzi ambao ni program inaendeshwa na East Africa TV pamoja na East Africa Radio. Lulu kaamua kutoa pedi kwa wanafunzi ili kuweza kuwasaidia kuendelea na masomo yao. Wanafunzi wengi wanashindwa kufika mashuleni kwa kutokana na wakiwa katika kipindi cha period ya mahedhi, huwa wanasumbuliwa sana kupata vihifadhio vya kuweza kuwafanya waendelee na vitu vyao, lakini Lulu kaamua kutumia program ya Namthamini kuweza kuwasilisha pad hapo East Africa TV na East Africa Radio kumtumia mlezi wake, namzungumzia Dr. Cheni. Dr. Cheni kampa hongera Elizabeth Michael Lulu kwa kufanya juhudi hizo za kuweza kusaidia wanafunzi huku akiwa bado yupo jela, na zaidi amesema kwamba Lulu amewaambia mashabiki zake kwamba anawapenda sana na anawataka mabinti wa Kitanzania wawe huru katika kutimiza malengo yao, wasikate tamaa. Imagine bado yuko anatumikia kifungo chake cha miaka 2, lakini bado anathamini thamani ya msichana na binti wa Kitanzania kwa kuwasaidia kutoa pedi, huku akiwasisitiza waendelee na harakati zao za kimafanikio na za kuhakikisha wanapambana katika namna moja ama nyingine. Huyo ni Elizabeth Michael Lulu katika another point ya kusaidia wasichana wenzake kuweza kukabiliana na tatizo hilo la kukosa vihifadhio wakati wa period. Yes, lakini pia bwana madada yake na Diamond Platnumz, namzungumzia Queen Darleen. Yeye design kama kaamua kutuonyesha bebe wake baada ya zile drama nyingi, matukio mengi kwamba oh, Queen Darleen anatoka na Mbosso, Queen Darleen anafanya Mbosso kibenteni wake. Hatimaye Queen Darleen design kaamua kumposti boyfriend wake. Queen kaamua kuvunja ukimya huo na kumposti mshikaji fulani hivi ambaye leo ni birthday yake na kumwandika happy birthday my boyfriend, akamtaja jina lake. Lakini pia Queen Darleen hakusita kusisitiza swala la ndoa yeye na mpenzi wake huyo. So huenda mwaka huu WCB wakawa na ndoa nyingi sana. Diamond Platnumz Februari 15 mwaka huu alimwomba radhi mama yake, lakini pia alisisitiza swala la kutaka kuoa mwaka huu huku akificha ficha aina ya mwanamke ambaye anataka kumuoa. Lakini Queen Darleen naye pia huenda mwaka 2018 akaingia katika maisha ya ndoa na mshikaji wake huyo hapo Prestito. Yes, Prestito design kama kaamua kumweka wazi hivi boyfriend wake, na zile habari kwamba oh, Queen Darleen anatoka na Mbosso, Mbosso kibenten cha Queen Darleen sasa ni zimewekwa X. Yes, X kabisa, X kubwa tena na nyekundu, kwamba Queen Darleen she's not dating Mbosso. Queen Darleen yuko na mshikaji wake na maisha yanaendelea kama kawa. Asante kwa kuifuatilia 5 Trending ya Bongo 5. Ungana nasi kila mara panapotokea update za burudani ili uweze kufahamu kinacho trend katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Bongo 5, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo 5 na kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.bongo5.com.